Virusi vya COVID-19 vinaendelea kuwa tishio kubwa katika mataifa mengi duniani, wakati shirika la afya duniani WHO likiwa tayari limetangaza virusi hivyo kama janga la kimataifa. Mlipuko wa virusi hivyo vinaendelea kusambaa kwa haraka katika mataifa mbalimbali, Tanzania ikiwa taifa la hivi punde kutoka Afrika Mashariki kuripoti kisa cha kwanza cha homa hiyo. Kufikia sasa, jumla ya watu watatu hapa nchini Kenya wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo, hali ambayo imepelekea serikali kufunga mipaka yake na bandari ili kuzuia homa hiyo kusambaa. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa watakaoruhusiwa kuingia nchini ni Wakenya na wageni walio na vibali rasmi vya kuwa hapa nchini. Hata hivyo, ukaguzi kwa wasafiri wanaoingia nchini kupitia mipaka unaendelea. Katika mpaka wa Kenya na Ethiopia mjini Moyale, ukaguzi huo unasimamiwa na wakuu wa afya wa mpaka ambao wanasema upana wa mpaka wenyewe ni tishio kubwa kwa kusambaa kwa homa hiyo kutokana na kuwepo kwa njia za mkato za kuingia hapa nchini. Afisa mkuu wa afya katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, Dr. Mohamed Galgalo, amesema kwamba maafisa zaidi wanahitajika kwenye mpaka huo wakati huu.
Highly porous. We have so many routes.
Mpaka huu ni mpana na tuna barabara zaidi ya sita kando na hii ambayo ni rasmi. Kwa hivyo kuna uwezekano wa wanaoingia hapa Kenya kuingia bila ya sisi kuwafanyia ukaguzi.
And we are not able to capture.
Serikali ya kaunti ya Marsabit imewaagiza maafisa katika idara yake ya afya kuwa waangalifu hasa katika mpaka wake unaopakana na taifa la Ethiopia. Mohamud Ali ni gavana wa Marsabit.
Our health department must look for
Idara ya afya ni sharti iweke mikakati katika vituo vyote vya kuingia na kutoka nchini, hasa katika mpaka wetu. Ni sharti tuwe makini sana.
We have to be very, very cautious.
Watu 22 hapa nchini tayari wamewekwa katika karantini baada ya kubainika kuwa walitangamana na Mkenya wa kwanza aliyegunduliwa kuwa na virusi hivyo vya korona. Wananchi wameshauriwa kusafisha mikono yao kila mara na sabuni na pia kuzuru zahanati iwapo wanahisi dalili zozote za virusi hivyo.